Jambo lingine ambalo pia Mungu alisema na mimi kuhusiana na kanisa ni swala la mavazi. Alisema Mungu ni Mungu ambaye amemtaka yeyote anayemtumikia apate kujistiri. Kifupi alisema hivi: sema na kanisa, sema na watumishi wangu, sema na wachungaji kwamba yeyote ambaye atavaa nguo za kubana, nguo zinazoangaza kwa maana ya transparency, alafu pia yeyote atakayevaa nguo yenye mpasuo ambao unaonyesha maungo ya ndani, mpasuo kwa ufupi, yeyote atakayevaa suruali, mwanamke yeyote anayeitwa mwanamke anayevaa suruali hata ukanyaga mji mtakatifu Yerusalemu. Yeyote ambaye amevaa mavazi ambayo yana chapa za kishetani. Aliniambia siri, kitu ambacho nitakieleza huko mbele, namna shetani anavyotega mitego ya kuwanasa watumishi wa Mungu na kuwaondolea nguvu ya Mungu na kuwatoa kwenye kusudi la Mungu. Aliniambia kwa marefu na mapana, taeleza huko mbele. Lakini kifupi ni kwamba wanaume wanaovaa milegezo, visuruali vya kubana, vyenye machata machata mbalimbali, wasitegemee kuona mji mtakatifu Yerusalemu. Chochote kilichonajisiwa na shetani, aliniambia kwamba hakiwezi kikaombewa kikatakasika. Akaniambia kwamba ni sawa na mtu kutaka kuchukua mavi, kinyesi, ukiombee ili ukile, hakitabadilika kwa kinyesi, kitabaki kinyesi vile vile. Kwa ndivyo alivyo. Chochote kilichochukizwa kwa Mungu, chochote kilicho najisi kwa Mungu, hapata kuwa na namna yoyote ya ushawishi, kushawishi Mungu akakikubali. Vyote vilivyokataliwa na Mungu vimekataliwa, hata kama vikipambwa kwa tafsiri tofauti tofauti za wahubiri na walimu, havitabatilisha kusudi la Mungu. Mungu chochote alichokikataa kimekataliwa. Hakuna kitakachoweza kuombewa na kikatakasika. Akaniambia kwamba waeleze wale wote ambao wanachora tattoo. Kuna watu ambao wananyoa mitindo ya dunia hii. Aliniambia kwamba kila mtindo wa nywele za wanawake na wanaume umebuniwa kutoka kuzimu na una maana yake, iko roho nyuma yake na iko laana inayoambatana na huo mtindo. Kwa hiyo yeyote ambaye atanyoa nywele kwa mtindo fulani, atasuka nywele, kwa namna yote atakuwa na mtindo fulani, iko roho nyuma ya huo mtindo, iko laana ambayo mashetani yametamka, yamenuiza. Mfano, mtu akinyoa nywele akapunguza kichwa akaziacha hapa katikati, iko laana. Huyu mtu anapokuwa kadiri anavyokuwa anaendelea kukaa katika huo mkao na huo mtindo, kuna namna ambavyo ananyonywa nguvu za Mungu ndani yake, hatokaa akakaa katika ukamilifu. Wakati wote shetani atakapotaka kumtumia kutenda dhambi yoyote ile, hapata kuwa kizuizi. Hakutakuwa na chochote kitakachomzuia shetani kumtumia huyu mtu. Ndio maana wengi wanatubu na kutubu juu ya dhambi za uzinzi, lakini bado wamekuwa wazinzi mpaka leo. Ndio maana wengi wamekuwa wagomvi na hasira nyingi, wametubu na kutubu, lakini hasira haziishi, kwa sababu iko milango inayoambatana na mitindo. Yaani iko milango ambayo shetani anaitumia kutamka laana. Kwa kadiri ambavyo unaonekana ndivyo unavyoenzi ile laana ambayo shetani ametamka kutoka kule kuzimu. Na akanipa mfano akasema hivi, hebu tazama watu wa ulimwengu wengi wamekuwa wakivaa mawigi. Nasema hivi kwa sababu watumishi wengi wa Mungu wameeleza. Mimi ni mojawapo ya watumishi ambao wanafuatilia shuhuda nyingi, na kwa sababu Mungu alinipa kufuatilia, kwa sababu nilikuwa nataka kuthibitisha kila ambacho Mungu amekuwa akisema na mimi mara nyingi kwamba je, ndivyo kilivyo. Sasa nimekuwa nikitiwa moyo ninaposikia watumishi mbalimbali ambao Mungu amekuwa akiwatumia haya haya akisema nao. Ukweli mimi Mungu ametumia njia nyingi sana. Kuna wakati mwingine Mungu, wakati wa vita kama nilivyosimulia huko nyuma, Mungu alikuwa na uwezo wa kukamata shetani chini ya uwepo mkubwa ambao hata mimi nilikuwa nashangaa uwepo wa Mungu unaotawala, kiasi cha kwamba shetani anakamatwa na kutoa siri, kiasi cha kwamba hata wakati huu nikiwa ninaona watumishi wenzangu, maaskofu na watumishi mbalimbali, wahubiri, Jinsi wanavyoenenda na kuendesha huduma makanisani, nasikia uchungu mkubwa moyoni mwangu. Nasikia kuna wakati mwingine machozi yananitoka. Natamani jinsi Mungu alivyoachilia neema kwangu kujua haya na kunifundisha na kuamini, ndivyo wajue jinsi Mungu alivyonifunulia kwa gharama kubwa, ndivyo awafunulia na watu wengine ili waweze kupona, walisaidia kanisa. Nitaeleza namna ambavyo shetani wengi sasa hivi wanapoona kanisani watu wanadondoka dondoka, wanafikiri ni nguvu za Mungu. Mungu alinifunulia, alinieleza kwa marefu na mapana. Akasema kwa sababu watu hawataki kweli, hawataki kutii neno la Mungu, lakini wanataka kutumiwa, wanataka wazione nguvu za Mungu, ila huku wamemkataa Mungu kwa kweli, kwa neno lake, wamekataa shuhuda zake, wamekataa namna Mungu anavyosema nao, ila wanataka wamuone Mungu akiponya, wamuone Mungu akiwajaza nguvu za Mungu, akiwabariki, akidhihirisha vipawa na karama za Roho Mtakatifu kwao. Anasema badala yake shetani ndiye anayekuja. Wengi, maelfu ya wanawake na wanaume wanaonena kwa lugha, si Mungu anayenena. Haimaanishi Mungu hawatumii watu, hamimini kipawa cha kunena kwa lugha makanisani. Kipo. Hata kanisani kwetu wako wengi wananena kwa lugha. Hata mimi Mungu amenipa neema hiyo. Lakini Mungu aliniambia yeyote ambaye amejichanganya, amevaa machukizo, ana mitindo ya ulimwengu huu, asidanganye kwamba Roho wa Mungu anamtumia. Haimaanishi Mungu hawezi akasema na huyo mtu akiwa katika mazingira. Anasema, lakini atakuja kusema kwa lengo la kumuonyesha madhaifu yaliyopo, kwa lengo la kumuonyesha dhambi, kwa lengo la kumthibitisha dhambi na kuonya ili atoke katika mazingira hayo. Lakini yeyote aliyevaa mipasuo, visuruali, mitindo ya dunia, visketi vifupi, nguo za kubana, marangi na lipstick, wengi wanasema wanatumiwa na Mungu, sio Mungu. Alinieleza namna ambavyo shetani anaingia. Kwa vile wanamtaka kutumiwa na Mungu, wakati huo huo wanamkana Mungu, shetani amepata nafasi ya kutenda kazi pamoja nao. Ndio maana unaweza ukaona wengi wanaojiita manabii. Mungu aliniambia moja ya sifa za Mungu katika huduma na karama ya unabii, jambo la kwanza namba moja, na hicho ni kitu ambacho pia nilikiona kikifanya kanisani kwangu. Hakuanza kusema haya anayosema na sisi wakati huu. Alianza kwa maonyo makali sana. Alianza kwa kutuonyesha dhambi kama alivyonipa katika kitabu cha Tito kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa. Kwa wakati Mungu anaanza kusema na sisi na kuachilia hii neema kanisani, alianza kwanza kutupa neema, kutupa ufahamu wa kulijua neno lake na maandiko kama ilivyoandikwa, akawafunulia wanafunzi wake akili zao wapate kuelewa na maandiko. Mungu alitusaidia kuachilia ufahamu wa kulielewa neno la Mungu, akatujulisha dhambi, mitego ya shetani, uovu ni nini kulingana na maandiko. Kwa hiyo nabii yoyote wa Mungu ambaye Mungu anamtumia na amemwita, jambo la kwanza lazima ujumbe unakuwa ni wa utakatifu. Ujumbe unakuwa ni wa kumuonyesha mtu dhambi ni nini na aiepuke dhambi. Lakini hao wanaotabiri kubarikiwa, kuinuliwa, kupata watoto, kupata utajiri, asilimia kubwa ni shetani ili kuendelea kuwateka hawa watu. Na ni kweli wanafanikiwa. Mtumishi wa Mungu wa shetani akikutamkia ukabarikiwe, akikuombea, kinachofanyika, siri ambayo pengine nitaieleza huko mbele, siri ambayo inafanyika ni kwamba shetani anajitambua kwamba yeye ndiye chanzo cha magonjwa, ndiye chanzo cha umaskini, ndiye anayekamata utajiri wa watu, baraka za watu, ndiye anayekamata, ndiye anayefarakanisha, ndiye anayefanya mambo mengi ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Kwa akipata mtumishi wake ambaye wanajua huyu ameikataa kweli na atawazalia sana matunda, wanapokuwa wanamtumia, akitamka chochote, mashetani yale yaliyokuwa yamekamata, kama ni utajiri yamekamata, kama ni afya ya mtu, kama ni laana, kama ni namna yote, yanaachilia kwa kitambo ili kumpumbaza huyu mtu adhani kwamba ameponywa, adhani kwamba amebarikiwa, adhani kwamba ameinuliwa na Mungu. Lakini Mungu aliniambia kwamba hakuna baraka ya kimungu itakayo katika nafsi iliyopotea, nafsi inayokwenda kuzimu. Akasema ndio maana kubarikiwa kimungu ni kanuni zilizo katika neno lake. Hakuna mwanadamu ambaye atainuliwa katika baraka za kimwili ikiwa ndani yake anaishi maisha ya dhambi, maisha ya dhambi, ya uchafu, ya unajisi. Baraka hiyo haitoki kwa Mungu. Baraka hiyo inatoka kwa shetani. Na shetani amewapa hiyo faraja, hayo marupurupu, ili kuendelea kuwadanganya wengi. Nafahamu wakati wa vita shetani alikuwa akisema mbele yangu hivi, ananiambia kwamba sikiliza, kama utaendelea kuishikilia hii kweli, tutafanya vita na wewe, tutakamata uchumi, tutakamata baraka zako, tutakufanya uishi kwa shida sana. Lakini na mimi naelewa vitisho vya shetani, kwa sababu baraka ya Mungu, Mungu akimridhia mtu na akimkubali mtu aliyekubali kweli na kutembea katika kweli na mapenzi yake, akiamua kumbariki anambariki. Hapana uchawi wala uganga wala shetani atakayezuia baraka za mtakatifu wa Mungu. Lakini wengi watumishi wa Mungu wameshindwa kufikia viwango vya baraka, ama tumeshindwa kufikia viwango vya baraka ya kimungu inayotakiwa, ni kwa sababu tunaishi nje ya kanuni za Mungu zilizo katika neno lake. Zilizo katika neno lake. Wengi tunatamani kuwa kutajirika, lakini tunakwepa gharama za utakatifu. Kwa hiyo Yesu aliniambia waeleze kwamba wasidanganywe na miujiza inayotokea kwenye makanisa na watu ambao wamekaa katika machukizo, wamekaa katika dhambi, wamekaa katika uovu, wakidhani kwamba ni Mungu anayewatumia. Si Mungu, bali ni mashetani yaliyopewa uhalali wa kuwatumia watu hawa ili kuwadanganya na kuwateka wengi, kwa sababu hawa watumishi wamekataa kweli. Maandiko katika kitabu cha Tesalonike, labda tusome, anasema hivi, Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari kuanzia wale wa 7, anasema hivi: maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kwa kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, huu mstari wa 10 ni wa muhimu sana kwako. Anasema hivi, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa yeyote mtumishi wa Mungu, nabii, askofu, mchungaji, mwinjilisti ambaye anaichukia kweli, asiyeipenda kweli, ni mtaji wa shetani. Shetani atamtumia kupoteza wengi kwa sababu atamfanya kuwa mtumishi wake. Nipende tu kusema kwamba moja ya vitu ambavyo Mungu alinifundisha, aliniambia kwamba waeleze watumishi wa Mungu kwamba shetani ana uwezo wa kumpa mtu chochote anachotaka akijiridhisha kwamba huyu mtu amekaa kwenye mitego yangu muda wote na dakika yote, kama akifa ni wa kwangu. Akasema kwamba ana uwezo wa kumwachia, hasa wale watu ambao walipata neema kwa Mungu wakatekwa, vipawa vyao na huduma zao zikakamatwa kwa sababu walikataa kweli. Hawa watu ni mtaji mkubwa sana kwa shetani. Na ndio maana kuna mtumishi wa shetani anaweza akahubiri, akafanya miujiza, akafanya hiki na hiki, ukadhani kabisa ni mtumishi wa Mungu. Lakini sikiliza, neno lolote alitakallohubiri mwanadamu ambalo halimvuti mtu kwenye utakatifu, haijalishi limekuja kwa nguvu na msisitizo, linadhaniwa kuwa na upako wa namna yoyote ile, sio upako wa kimungu, ni upako wa kishetani. So upako wa kimungu unamleta mtu karibu na utakatifu. Kwa hiyo Bwana Yesu aliniambia niwaeleze watumishi wasidanganywe na miujiza na baraka na namna zozote ambazo wanadhani ni Mungu. Lakini hayo yote shetani anayafanya kwa sababu watumishi wengi na watu wa Mungu walioko duniani wamekataa kweli, kwa wamechagua kumfuata shetani. Kwa shetani haoni hasara kuwapa vitu vya ulimwengu. Shetani mimi siku moja live baada ya vita kubwa akaniambia, sikiliza, Utapata tabu sana kwenye ulimwengu huu mpaka utakapotoka, labda utufuate sisi. Tazama watumishi wengi walioko duniani huko, wewe huoni? Huoni namna ambavyo tumewapa watu wengi wanawafuata, watu wengi wanawabariki, wameinuliwa, ni maarufu. Akasema kama ni hivyo utapata tabu sana. Lakini mimi sishangai kwa sababu wala sikumshangaa wala simshangai shetani hata sasa, kwa sababu neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Pia neno la Mungu linasema mlango uendao upotevuni ni mpana, wengi wa wingiao, bali njia ni nyembamba na mlango ni mwembamba wa watu wanaoingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo mimi kwenye mkutano kanisani nitaeleza huko mbele vitu ambavyo Mungu aliniambia juu yetu watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hainipi shida, lakini nachosimamia mtu yeyote anayenisikiliza, unayenisikiliza ni kwamba inawezekana umesikia kwa wengi, lakini pengine unapinga. Mimi Mungu amesema na mimi tangu mwaka 2020, 21, ni kwa sababu tu ya mazingira na kutokukutana na watumishi wa Mungu, lakini amesema na mimi vitu vingi ambavyo ni ukweli. Kama hukuwasikia wengine, basi ebu amini kwa siku hii ya leo. Mungu akubariki.